Nataka uelezee furaha ambayo unayo kutoka moyoni usiku wa manane. Umeacha watoto, labda umemwacha na baba huko nyumbani, umekuja kuitafuta Simba. Una furaha gani moyoni?
Yaani hivi, kwanza ningoja nishushe pumzi. Asante Simba. Hii ni Simba. Furaha tulionao, wale waliokuwa wanawabeba wanawapokea, limewasuta na limewashuka, na ndio tumeshavuka. Kazi kwao. Nje watupige pini, ndani hatoki mtu nje.
Sawa mama. Mmoja mmoja ndo mpango. Na timu zingine mpaka mmejitokeza kwa wingi, waongea.
Leo tumeweka historia, ni mwanzo wa timu ya Simba kucheza saa 4 usiku. Kwa hivi hii ni historia kwa ardhi ya Tanzania. Kila mtu ajue, watoto wakishalala ndio wakubwa wanaanza kufanya kazi. Kwa hivi hii ni timu ya wakubwa. Simba ameingia grupu la wakubwa hivi sasa.
Kwa nataka kujua mwishoni kabisa hizi salamu sasa zimfikie nani? Unayekutana naye robo finali ama unarejea nyumbani tena kutuma salamu?
Naanza kutuma salamu nyumbani. Hawa wanne nao wabeba ili wasiniaibishe. Inabidi niwafundishe mpira unachezwa vipi. Nimewabeba karibu mara tatu, hawabebeki. Kwa hivyo safari hii inabidi niwafundishe mpira unachezwa vipi.
Shukrani sana baba.
Kabisa, asante sana.
Nakuona mwanangu, shati zito kweli kweli. Unawezekana unaweza ukasahau kwamba ulivaa shati. Mwanangu, unapata furaha gani Simba anakwenda robo finali usiku wa manane na goli 4 pia wanazo?
Napata furaha kubwa sana vile.
Sio sauti yako, na kujua sauti yako tukiwa mtaani.
Yaani ushindi, ushindi, ushindi yani.
Ushindi mkubwa.
Ushindi yani ndio sababisha mpaka sauti ilale vile ushindi.
Ulitegemea haya?
Ya.
Kweli?
Ndio.
Lakini watu wamekuwa na hofu na Simba huko ambako anakwenda. Je, atakwenda zaidi hapa? Tuaminishe mwanangu.
Tutazidi zaidi sana Na tutachukua mpaka kombe yani.
Kweli? Kufanya useme mnachukua kombe.
Tuna uhakika yani.
Kweli? Nimekuona mwanadada toka muda, nimekutafuta kweli kweli kweli. Mrembo. Pasi na shaka yote nikwambie kwanza heshima yako na umependeza sana.
Asante, asante.
Ni tofauti sana kumshuhudia mdada usiku wa manane kama huu anakwenda kutafuta furaha yake. Kwanza nataka kujua nyumbani umekuacha salama?
Nimekuacha salama.
Ulitegemea hizi nne?
Nilitegemea kwa sababu naipenda Simba na imani na Simba. Mimi nilikuwa Yanga, nimefurahishwa na matokeo ya Simba, nimeamua kuja Simba. Kwa hiyo naipenda mpaka kesho.
Kuna utofauti gani ulikokuwa mpaka ulikokuja?
Tofauti mkubwa kwa sababu mara nyingi wanachukua ushindi, tunaenda mpaka robo finali.
Nikikupa nafasi kwa mrembo kama wewe, huu ushindi uwe dedicated kwa nani? Wewe binafsi?
Sijui kwa hilo.
Shukrani sana, lakini umependeza na hongera. Wewe ni mwanamke wa shoka. Usiku wa manane umeishuhudia Simba ikienda robo finali. Njooni wanangu, hii maiki yenu wote. Naweza nikasema bona imeumbwa kwa ajili yenu. Mwanangu, umevimba sana, kibabe sana. Hadi kiasi kwamba